Na madhumuni ni kuelezea maandalizi yalipofikia mpaka sasa hivi, hatua kwa hatua, maandalizi ya kuandaa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022. Kama mnavyojua kwamba maandalizi yalishaanza tokea mwezi wa Novemba na tumekuwa na utamaduni wa kukutana kila muda. Hii itakuwa ni mara yetu ya tatu tunakutana kwa ajili ya kupeana taarifa ili ziweze kuwafikia wananchi. Tokea mwaka jana tunashukuru kwamba serikali imeipa dhima kamati ya kuratibu Kombe la Mapinduzi, kwa maana ya kwamba wajitafutie pesa za uendeshaji wenyewe. Kwa hiyo mwaka jana tulijitahidi, nilikuwa kama katibu, nikiwa na timu ya wajumbe wengine na mwenyekiti, tukahakikisha kwamba mashindano yalikuwa yana mvuto na tukawa tumepata wadhamini. Kati ya wadhamini ambao tulikuwa tumewapata mwaka jana walikuwa ni wadhamini wa Shirika la Bima la Taifa, ambao kwa mwaka jana wao walipendelea na walikuwa wamedhamini katika kipengele cha mchezaji wa siku, mchezaji bora wa siku. Sasa kati ya wadhamini ambao tuko nao kwa mwaka huu tena wamerudi Shirika la Bima la Taifa. Ndugu zetu hawa wameona kwamba haiwezekani, ni lazima waje waekeze, watuunge mkono, watusupport. Tunao wadhamini wengine, lakini kwa leo ningependelea focus yetu iwe hapo. Kwa hiyo Shirika la Bima la Taifa wametudhamini na mwaka huu wameongeza tena dau la kutudhamini. Mwaka huu tunatarajia kupata milioni 40 kutoka kwao, na ningependa waeleze wao zaidi, lakini tutakuwa na mkataba wao wa kipindi cha miaka 4. Kwa hiyo tutaanza mwaka huu, alafu miaka 3 mingine wataendelea. Kwa hiyo watakao kuja wengine wanaweza wakaendelea nao. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu, na hawa ndio sponsors wetu kutoka Shirika la Bima la Taifa. Tunaye hapa mkurugenzi wa masoko.
Asante mwenyekiti wa kamati, kwanza hongera sana kwa uteuzi wako. Mwaka jana ulifanya vizuri pamoja na timu yako, mwaka huu najua mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kama alivyokuwa akiongea mwenyekiti, kwa majina naitwa Isaya Mwakifulefule, ni mkurugenzi wa masoko na huduma kwa wateja wa Shirika la Bima la Taifa NIC. Kwa mara nyingine tena mwaka huu NIC tunakuwa miongoni mwa wadhamini ambao wanawezesha mashindano ya Mapinduzi kuendelea kufanyika na kwa viwango vya juu kabisa. Mwaka jana kama mlivyoambiwa tulikuwa tumesponsor kwa milioni 14, ambapo milioni 10 ilikwenda kwa ajili ya administration ya kamati, mambo yao na kama kawaida, lakini milioni 4 karibu na laki 5 tulikuwa tumeweka kwa ajili ya zawadi za motisha kwa wafanyakazi, kwa wachezaji sorry, ambapo mtakumbuka mzunguko wa kwanza walipata laki mbili laki mbili, kila mchezaji alikuwa mchezaji man of the match. Mzunguko wa pili walipata shilingi nusu finali ilikuwa shilingi laki 5 na finali tulitoa shilingi milioni 1. Lakini mwaka huu kwanza tumeongeza kiwango cha udhamini kutoka milioni 14 mpaka milioni 40. Milioni 30 inakwenda kwenye kamati kwa ajili ya mambo yao na kila kitu, lakini milioni 10 kwa ajili ya zawadi za wachezaji. Mzunguko wa kwanza tutatoa shilingi laki 5 kwa kila mchezaji, man of the match, ule mzunguko wa kwanza mtoano. Alafu nusu finali pale tutatoa shilingi laki 5 kwa mchezaji atakayekuwa anafanikiwa kuwa mchezaji, sorry, itakuwa milioni 1. Milioni 1. Na finali tutatoa shilingi milioni 2. Kwa hiyo mnaweza mkaona msisimko ambao mwaka huu mashindano haya yanayokuja kuanzia tarehe 2 mwezi Januari yatakavyokuwa. Tunataka tuonyeshe motisha kwa wachezaji, lakini pili mashindano yenyewe na msisimko zaidi, Maana unapokuwa na man of the match lazima mechi yenyewe iwe nzuri, isipwae, isipoe, isiboe. Lakini lengo ni kusupport serikali yetu ya Zanzibar na serikali kuu kwa ujumla, lakini pia kuendelea kuibua vipaji vya michezo nchini, maanake kombe linashirikisha timu za bara na timu za hapa visiwani. Mwaka huu unaambiwa mpaka timu za Pemba zitakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tunatarajia msisimko mkubwa sana katika mashindano haya. Na kama alivyoongea mwenyekiti ni kwamba contract yetu ni ya miaka 4, si mwaka mmoja, ndani ya uhakika. Tunavyoongea tayari process ya kulipa hii pesa ishafanyika tayari, na mwenyekiti uwe na amani from NIC, sisi tuko vizuri, tumeshamaliza role zetu. Tunasubiri tu kipenga kianze na tushiriki na tuanze kukabidhi fedha zetu kwenda kwa wachezaji wetu bora siku hizo.